Ujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya na wakati kama na huu uko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Uzile, upande wa pili na Sadone kijana Antoine Malashi. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe, hebu tupate habari muhimu leo hii ambaye na mpisha mwenzangu Safari Ali Masidilwe kwa habari hizo muhimu. Safari, karibu.
Asante sana Omar Makelele Ozil kwa kunipa fursa hii. Na katika habari muhimu tuanze hapa katika muji wa Baraka na taarifa isemazo kuwa ni vituo vya afya 22 ndivyo tayari kuimarishwa kwenye mtaa wa afya wa Fizi, ndivyo amesema Bwana Adolphe Ngenga, mhamasishaji kwenye mtaa huo. Hivyo ni katika ule mpango wa serikali unaotekelezwa na shirika la TPODRC katika mtaa huu wa Fizi. Huko Uvira ni kwamba vyombo vya usalama mjini Uvira vimefaulu kushika mtuhumiwa mhalifu aliyehusika na kifo cha mwananchi Richa kwa kumpiga risasi mjini Uvira. Kwa jambo hilo, uongozi wa vijana pa Uvira umesema kupongeza vya kutosha hatua hiyo, huku wakiomba sheria mpya juu ya hukumu ya kifo ni vema ianzie kwa mtu huyo aliyehusika na mauaji yake Richa. Kwenye habari za kitaifa ni kwamba wanafamilia Floribert Chebeya naye Fidel Bazana pamoja na mashirika ya kiraia wanachukulia watu hawa wawili kama mashuhuda, tena watu waliopigania demokrasia nchini DRC. Tumalizie na habari za kimataifa ya uko katika nchi ya Burundi ni kwamba mashirika 19 yasiyo ya kiserikali yanayofanyia kazi nchini Burundi na Jumuiya ya Afrika Mashariki yaiomba serikali ya Tanzania kuachana na mpango wa kurejesha kwa nguvu Warundi waliopo uhamishoni katika kambi za wakimbizi mkoani Kigoma, magharibi mwa nchi ya Tanzania. Sina la ziada, anaweka nukta kwenye habari muhimu.
Asante sana Safari Alimasi Dilwe kwa habari yako muhimu. Hivi sasa tuangazie uchambuzi wa habari zenye kwa kina, tukianzia katika muji wa Baraka. Ugonjwa wa mifupa au rheumatism uko pia hatari kwa binadamu, kwani unatokeza ulemavu kwa mtu bila kujua. Ndivyo amesema mganga msimamizi wa kituo cha matibabu cha Centre Medical Mapendo, Dr. Ivan Mayele, ambaye ameomba wananchi kuwa na zoezi la kwenda kupimisha afya yao. Katika mazungumzo na Radio Kivu, Dr. Ivan Mayele ameonyesha kuwa kuwa na zoezi la kufanya vipimo bila kusubiri ni bora, kwani inakuepusha na madhara. Huyu ameonyesha hapa moja kati ya dalili za ugonjwa wa mifupa au rheumatism.
Dalili za mingi zinakuwa wamoja wazafanya mwili moto ama banaita fievre, kuko ile tatizo wanasema polymigratrice, donc ni magonjwa maumivu ku maunganisho ya mwili ambayo inaweza hama migratrice, donc inaweza toka kwenye mikono hapa kwa maunganisho ya mkono inapanda juu, inatoka hapa inakuwa mgulu inaingia kwingine, donc ni maumivu yenyewe inaweza jitembeza, inaweza jideplacer. Na kutosha ile kuko ile banaita cardite. Cardite donc ni infection kupitia kumoyo. Kumoyo inaweza fika nayo inafika. Na kwa wale wanasikia gazi kubwa moja, wakati mmoja anasikia gazi iko mikono iko, wanajiuliza ni nini, anaweza jiexplikia yaelewi nini zaidi. Wale wote naomba kupita kwenye Centre Medical Mapendo, kwani tuko na vipimo kujua kama ni yayo ama hapana. Kulingana na dalili, mtu anaweza kuwa iko na dalili ya hii mekwa hii yeye aoneshi yayo. Ni kama vile mtu anaweza kuwa na malaria, kwa mwingine anaweza fanya mwili moto kwa saa hizi na mwingine afanyi me ule mtu mwingine makufanya atafanya saa zingine. Me inaomba sasa kujua wakati mtu kuna tatizo kwenda ku hospitali kupimisha kujua ni nini chanzo cha kuwa tatizo inasumbua mwili yetu. Wakati mtu anakia fanya kipimo ku Centre Medical Mapendo, tutusaidia na sisi tujue kama ni acho, tuko na dawa yenyewe tunatunza na mtu anapona hapo.
Inasemekana hapa kwenye Centre Medical Mapendo ndo hospitali pekee kwenye kuwa hivi vipimo vya rheumatism au mifupa. Kwa nini mmefikiri sana kuweka hivi vipimo hapa?
Wana journalist, tulitumika fasi za mingi hapa Baraka na kando kando na fasi zingine nje ya teritwari yetu ya Fizi. Tuliona tatizo sana, watu wa mingi kwa wanateseka sana. Kuna watu wangali vijana Me unasikia mtu uko nalia kuna matatizo zinazana za mifupa, unazana kama ni mzee kulingana na miaka. Wakati tuliwaza zaidi tukajikuta kama inabidi tutafute ile vipimo, ingawa ndio kuvipata iko rahisi bwana journalist. Wakati niliona ile tatizo kabidi nitafute chini na yule tuulize zaidi sana, kupiga simu nje za nchi kuangalia wapi na wapi tutapata vipimo, na sio vipimo tu bwana journalist, na kuangalia bei ya kusaidia wakaji wetu wa territoire ya Fizi. Na kutangia tutie hivi vipimo ambao tushatunza watu zaidi ya 300 na ba mingi balipona, na zaidi wa mingi walikuwa wanatembea na mti wa moja walitupa.
Aidha, kuhusu vinyume vya ugonjwa wa mifupa kwa mtu, Dr. Ivan Mayele ametoa hapa mwangaza.
Jinsi nilisema bwana journaliste, rhumatisme inakuwa zaidi ile kidudu wanaita streptocoque, inakuwa mara mingi inafanya migration. Migration kusema inajitawanyisha. Wakati inajitawanyisha inaweza toka kweli mtu alipata ile tatizo ya angine ya kutunzwa mzuri, inajitawanyisha kwenye damu, inaenda ku niveau ya moyo. Ku moyo inaweza create banaita ile banaita ma endocardite infectieuse, donc magonjwa ya moyo inaweza kuwa ile tatizo. Kile ile microbe ya rhumatisme inaweza ita banaita marythmie, donc moyo inaanza piga mbaya, haipigi kwa usawa tena, ile banaita maarythmie. Mojawapo ya vinyume ama complication yayo kuko ile banaita ma accident thromboembolique, donc ni ma accident zenye zinakuwa mtu anaweza fika na anakufa kwa ghafla. Inaangalia surtout mishipa ya kupitisha damu, inakuwa swati kuteza kuwa kitu inafunga ndani, inatuma damu isipite zaidi mzuri. Njo ma tatizo kabambi sana zenye ile tatizo ya mifupa inafanya. Na zaidi nyingine kunafika mtu anakuwa na ile banaita immobilité, kutotembea. Anaanza kuwa akitembea mifupa inaluma, hakuna kisa atatembea ama kugusa kitu mkono haikamati tena, kufula fulagi tena, kwa anafika vile. Na wao wanakuwa kufika kuanza kumata fimbo. Imagine ule mwana anapata fimbo, kutakuwa fimbo kwenye anafika na fimbo tena yeye tumuka anatembea nayo. Inaomba sasa aanze kana kukitanda asitokake tena kunyumba. Ingawa peut-être angepata neema ya kufika kwenye centre medical Mapendo, angepata suluhisho na hali yake tunaua ile mikrobi iko na msumbua nini matatizo ndio naisha na endelesha maisha yake na kazi yake ya kawaida.
Kati ya zile complication umesema ulemavu au immobilite. Ili ufikie katika hiyo stade ha? Inaomba muda gani?
Kingange inaonesha ma periode ya mingi sana, inadepende na reaction ya mtu ya systeme immunitaire ama ya kupiganisha magonjwa. Kwa watu wenyewe deki alipata ile matatizo inaweza fanya mwezi, miezi mbili tatu, na mtu anapata ile tatizo na kuwa anafanya mwaka, ingawa iko nasikia tu vitu haviendeki kuye mifupa yake ama maunganisho, anasikia vitu haviendeki, anakuwa anakunywa madawa mingi, anakimbilia madawa gani? Madawa madiclofenac ama ibuprofen, anasema ndatuliza maumivu yangu. Wakati anakunywa nasikia afadhali, anafanya kazi yake pole pole, magonjwa hayo iko pale tu, iko ndani zaana pole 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 pole, nakiafika kwenye mtu anashindwa kujideplacer ama kutembea, anafanya ingine kazi za kawaida maisha yake.
Tubaki tu katika mji wa Baraka ni kwamba ni vituo vya afya 22 ndivyo tayari kuimarishwa kwenye mtaa wa afya wa Fizi, ndivyo amesema Bwana Adolphe Ngenga, mhamasishaji kwenye mtaa huo. Hivyo ni katika ule mpango wa serikali unaotekelezwa na shirika la TPO DRC katika mtaa huu wa afya wa Fizi. Katika mazungumzo na redio yako, Bwana Adolphe Ngenga amesema kuwa kwa sasa wako katika hatua za mwisho kwa kuwa ni vituo 9 ndivyo vimesalia. Adolphe Ngenga anaeleza hapa yafuatayo.
Inaendelea par rapport ya kuhamasisha makomite ma CAC ya bare communautaire, tusha avance, tulimaliza kufanya pale kwa de santé ya Bwala, aire santé ya Kananda, aire de santé ya Umoja, tulishafika kwa aire santé ya Lumanya, aire santé ya Kilicha, na leo hivi tunakia kumalizia yenye ilikuwa bakia ingine nafasi saa vile Baraka, na hivi kwa ekipe yenye itaenda kumalizia Nemba na Kikonde, na tunajua tukifika le 5 si tunamaliza juu deja tunawakia na aire santé chache sana zenye hatuyatumika, za mingi ndio tushatumika, kunabakia tu aire santé kenda hivi ndio ziyabakia juu tumalize, na jinsi tuko natumika le 5 tutakuwa tushamaliza kufika ku kila aire de santé, tutakuwa deja tushaimasisha kabisa ile yote makomite. Na ni kwa hiyo ndio nilipenda kusema kwa jamii kama tunaendelea kazi yenye tulisema tutatumika, na hivi tunaenda mkumalizia malizia hii masiku mbili hapa le 5 tutamaliza kuimasisha mu zone santé yote ya Fizi, tutamaliza kuimasisha makomite yetu ya CAC na bare communautaire. Na vile vile kwa kumalizia na Penda kusema asante sana kwa Monsieur Chef de Zone Dr. Albert Mangaiko Sadiki kwa kunipa nafasi hii ya kukuya kuongea hivi ambayo naongea hapa, kwa sababu bila yeye singilikuwa hapa. Na vile vile na sema asante kwa équipe cadre yote zone de santé ya Fizi kwa kutumikia pamoja na kuzidi kukamatana mkono kwa mkono sisi sote. Na siwezi kumalizia malizia bila kushukuru bashefu de quartier, bashefu de groupement wanatusaidia kwa kutumika hii kazi kwa amani, kwa sababu kila kijiji ambacho tunatumika bila tatizo yoyote hiyo, wanatupokea mzuri. Anajua wakati tukishamaliza zone mzima tutatumika mzuri juu na chef de village, kila chef kona comprendre nini njo anapaswa afanye mkijiji yake. Makusha mbalimbali tulikuwa comprendre kazi ambayo tutafanya pamoja na partenaire wetu TPO. Je crois tutafanya kazi mzuri sana juu couches zote ziko représentées ma comité ma CAC na vile vile wa chef gisi watu pokea mzuri na kazi wataitumika mzuri sana.
Tujielekeze katika mji jirani wa Uvira. Ni kwamba vyombo vya usalama mjini Uvira vimefaulu kushika mtuhumiwa mhalifu aliyehusika na kifo cha mwananchi Richa kwa kumpiga risasi mjini Uvira. Kwa jambo hilo, uongozi wa vijana pa Uvira umesema kupongeza vya kutosha hatua hiyo, huku wakiomba sheria mpya juu ya hukumu ya kifo ni vyema ianzie kwa mtu huyo pa Uvira. Uthibitisho ni wake Chako Changu Bon Ane, mkuu kiongozi wa vijana, ambaye ameonyesha kuwa hii ni kwa mara ya kwanza sasa mhalifu aliyeuana baada ya kukimbia kukamatwa kama alivyoeleza.
Ni tangu siku nyingi tulisema sana juu ya kifo ile, kisha viongozi wote kabisa walijitia katika ile kazi ya kutafuta nani aliua Richa. Na unajua Richa alikufa kwa masilaha ambayo kila mtu haijui tangu mwezi wa 12, na alipopigwa masasi mshtuko umeingia, alikuwa akipendwa. Basi wakubwa wametuambia jana mwenye renyo ya usalama kwamba wamekamata mwenye alipigwa Richa masasi, na kwa sasa anapatikana kwenye biro B. Hawakutuonesha sura, hawakutuambia jina, lakini meya wa jiji ye mwenyewe aliposimamia kikao cha usalama cha watu wote ndio alianonse hivyo, na sisi kwetu ilikuwa jambo la furaha na tukashukuru sana, na tumesema mambo mengi zaidi.
Huyo ambaye ameua Richa baada ya kukamatwa, mpaka sasa vyombo vya sheria havijamuonyesha kwenye watu ili watu wamfahamu. Hiyo hali upande wenu mnaridhika nayo au namna gani?
Sisi kwetu tulisubiri habari kwanza tuambiwe kwamba amekamatiwa, na kisha tuambiwa kwamba anapatikana kwenye biro B. Tunajua kwa sasa watu tutamtafutia. Tumesema kwamba wafanye audience foraine na sisi wenyewe tutaprendre en charge ile audience foraine, watuambie nani ameua, ameua kwa sababu gani, na nini serikali inasema bunduki ilikuwa ya nani na anashughulikiwa kivipi. Tumesema maneno kama vile na hayo, na tukasema kwamba tunatamani tumjue, tumuone kinagaubaga.
Hata hivyo, mwanasheria huyo ameomba kufanyike masambo ya hadharani pa Uvira ili kumhukumu mtu huyo kama alivyorejea mara tena Chako Changu Bon Ane.
Mtangazaji, sikufichiki, ule mwenye ameua Richa anapaswa kuanziwa naye kuuawa, sababu Richa saa hizi hatuna naye. Boro alikuwa na projet nyingi sana, haiko tu yeye peke. Atuambie wanani walicommanditer ile kifo, kwa nini walimuua Richa, na hapigwe masase mbele ya watu wote. Hapo niko wazi, na yeye apigwe masase akufe, tutarizika. Lakini wakimuacha aishi na kuambia kwamba na sisi tutamtafuta ndani kwenye atakuwa bora tumuue.
Lakini president, mara mingi watu wako wanalalamika sana kusema kwamba wahalifu wakifungwa kwenye hiyo jela ya Munzenze ya Mulunge hapo Uvira, lakini mara kwa mara wanaachiwa huru baada ya muda fulani. Hiyo pia upande wenu mnasemaje kulihusu?
Unasema kweli, hiyo nasema ni kweli, na ndio maana sisi tumeinsiste asambishwe na apigwe masase akufe juu Richa haiko. Ikifanyika hiyo na wale wenyewe walimpatia kazi haramu kama na hiyo, itakuwa vizuri. Isipokuwa vile sisi hatuko pamoja na vyombo vya serikali, hatuko pamoja na vyombo vya sheria, hatuko pamoja na vyombo vya usalama.
Kuambia vijana kwamba tutulie, tufurahi, hata kama tuko ndani ya kilio, tufurahi kadogo kuona aliyetuuia mwokozi wetu wa vijana amekamatiwa. Natamani tujue kweli, na kwa viongozi wa serikali wa usalama watufanyie audience foraine, vijana wamuone na ukweli ujulikane. Hapo uko nao sambamba. Kwa vijana imefika wakati wa kujua ukweli, twende polepole.
Kabla kuendelea na habari zingine, msikilizaji, nampisha kwanza Sudi wa Sudi Valentine ambaye anatujia na habari za michezo.
Asante mwenzangu Omari Makelele Uzile. Leo katika habari za michezo, mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu, tuanzie hapa barani Afrika ambako mechi za maandalizi ya kombe la mataifa barani Afrika kwa upande wa wanawake tayari zimeshaanza kupigwa. Hivyo siku ya Alhamisi ya wiki tunayo ya tariki 30 Mei mwaka 2024, timu ya taifa ya wanawake ya hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo walishuka uwanjani kupambana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Moroko, ambako Leopard Dame walilambisha mabao 2-1 dhidi ya Moroko. Ni timu ya taifa ya Moroko ndio walianza kuchapika bao kipindi cha pili kunako dakika ya 70, lakini ilipofika dakika 77 mchezaji wa timu ya taifa ya hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Naomi Kabakaba akaja kusawazisha bao hilo. Licha ya kuwa sare kwenye dakika hizo, timu ya taifa ya Moroko walikuja kwa mara nyingine tena kuchapika bao la pili kwenye dakika za lala salama, na mchezo huo kutamatika kwa faida ya timu ya taifa ya Moroko ya mabao 2-1. Lakini tukumbushe kuwa mechi ya marudio itapigwa ifikapo siku ya kwanza ya tariki 3 Juni mwaka 2024 huko tu nchini Moroko kwenye uwanja wa Stadium Berkane. Lakini kwengineko ni kwamba fainali ya michuano ya klabu bingwa barani Ulaya maarufu UEFA Champions League itaweza kupigwa ifikapo siku ya Jumamosi ya wiki tunayo ya tariki 1 Juni mwaka 2024 huko nchini Uingereza kwenye uwanja wa Wembley, ambako miamba yako nchini Hispania Real Madrid watapambana vikali dhidi ya Borussia Dortmund yako nchini Ujerumani. Tukumbushe kwamba klabu mbili hizo zimeshakutana mara 11 katika historia yao ya soka, huku miamba yako nchini Hispania Real Madrid wakiongoza kwa ushindi wa mechi 5 na Borussia Dortmund wakiwa nyuma kwa ushindi wa mechi 3. Vile vile klabu mbili hizo zimetoa sare mechi 3. Tumalizie habari hizi na habari za usajili kwa barani Ulaya ni kwamba mashetani wekundu wapo nchini Uingereza Manchester United wanafikiria kumnunua beki wa klabu ya Chelsea Blues Mwingereza Trevoh Chalobah mwenye umri wa miaka 24. Klabu ya Manchester United wanafikiria kuongeza mkataba wa mshambuliaji wa Uingereza Mason Greenwood zaidi ya mwaka ujao ili kuhakikisha mauzo ya kudumu yanakamilika. Klabu za Juventus, Napoli, Atletico de Madrid pamoja na klabu ya Borussia Dortmund pia wanamtaka mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22. Osile anaweka nukta kwenye habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valentine kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, ndipo ndio unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tuangazie habari za kitaifa ni kwamba wanafamilia wa Floribert Chebeya naye Fidèle Bazana pamoja na mashirika za kirahia wanachukulia watu hao wawili kama mashuhuda, tena watu waliopigania demokrasia nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Mengi zaidi na mpisha Safari Ali Masidilwe ndani ya studio.
The Voice of the Voiceless for Human Rights VSV, familia za kibiolojia za Floribert Chebeya na Fidèle Bazana, shirika la CNDH pamoja na mashirika sio ya kiserikali wanawaelezea wanaharakati hawa wawili wa haki za kibinadamu kama mashahidi wa demokrasia. Hali hiyo imekuja baada ya kuwafikiria katika mkesha wa mwaka wa 14 wa kuuawa kwao huko katika mji wa Kinshasa. Mauaji haya mawili yataadhimishwa chini ya kauli mbiu isemayo kuwa miaka 14 baada ya kuuawa kwako, wote waliungana kuheshimu kumbukumbu yako na kuendeleza utetezi wa haki za kibinadamu. Shughuli kadhaa zimepangwa kufanyika Jumamosi Juni ya tariki 1 mjini Kinshasa, siku ambayo Chebeya na Bazana waliuawa mwaka 2010. Familia ya aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa VSV ilikuwa imetoka tu kutoa mwili wa Chebeya ili kuzika katika kaburi lake lililojengwa karibu na lile la marehemu Etienne Tshisekedi katika mtaa wa mjini na vijijini wa Nsele.
Ni hapa ambapo sherehe mbalimbali zitafanyika kabla ya kuelekea kwenye parokia ya Notre Dame de Fatima, komini ya Gombe, ambapo roza ya kesi ya mauaji ya mawili itatayarishwa. Wakati ambapo hayo yakijiri, upande mwingine ni kwamba wabunge wa Maniema wanaomba kujumuishwa kwao ndani ya taasisi za serikali. Siku moja baada ya kuchapishwa kwa serikali ya Suminwa, baraza la manaibu wa Maniema lilionyesha kushangazwa na kutoridhishwa kwake na kutokuwepo kwa wawakilishi kutoka katika mkoa wao katika timu hii yenye mawaziri 54. Prosper Tunda, mmoja wa manaibu kutoka Maniema, anasikitika kuwa hakuna raia wa jimbo lao aliyopo katika ngazi mbalimbali za taasisi, hasa katika ofisi ya bunge na ndani ya serikali. Kulingana naye, kutokuwepo huku kuna uzuru uwiano wa kitaifa na kwenda kinyume na katiba ambayo inaeleza kuwa muundo wa serikali lazima uzingatie wawakilishi wa kitaifa katika mikoa yote. Ni mambo mengi na changamoto nyingi zinazoikabili nchi ya Kongo, hasa katika masuala ya usalama. Ni muhimu kuchanganya watu mbalimbali kutoka mikoa tofauti kwa ajili ya kuunda serikali nzuri na yenye usawa ili kuleta amani, amesemayo Bwana Prosper Tunda. Naomba hekima ya rais wa nchi Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi kama mdhamini wa uendeshaji mzuri wa taasisi za jamhuri, na ni vyema kurekebisha hali. Naweka nukta kwenye habari za kitaifa kwa siku ya leo.
Tuangazie habari za kimataifa. Huko Burundi ni kwamba mashirika 19 yasiyo ya kiserikali yanayofanyia kazi mchini Burundi na Jumuiya ya Afrika Mashariki yameiomba serikali ya Tanzania kuachana na mpango ya kurejesha kwa nguvu Warundi waliopo uhamishoni katika kambi za wakimbizi mkoani Kigoma, magharibi mwa Tanzania. Radio Kivu Burundi tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniel kwa mengi zaidi.
Hatua hiyo imekuja baada ya hivi karibuni Tanzania kutaka kuzifunga kambi mbili kubwa za Nduta na Nyarugusu ifikapo mwishoni mwa mwaka huu 2024. Katika waraka ambao mashirika hayo ya haki za binadamu yamesema kuwa yatapeleka mashtaka katika mahakama za kimataifa kuwashtaki Umoja wa Mataifa, UNHCR na Tanzania endapo hatua hiyo itachukuliwa ya kuwaondoa wakimbizi hao. Hata hivyo, UNHCR imesema kuwa hakuna mpango wowote wa kuwaondoa wakimbizi wa Burundi kwa nguvu katika kambi hizo zenye Warundi zaidi ya 100,000. Tangu mwaka 2017 zaidi ya Warundi 268,000 ndio ambao wameshaikimbia nchi, takribani 260,000 wakiwa katika nchi za Tanzania, Rwanda, Uganda, DRC na Kenya. Hivi karibuni serikali ya Tanzania iliwarejesha nyumbani wakimbizi 1078 waliokuwa bado wanatafuta hifadhi katika kambi ya Nyarugusu mkoani Kigoma, ambapo wengi wao walikuwa wanaishi kambini bila vitambulisho. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Tuangazie habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali. Tuanzie hapo Bukavu, mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kusini. Kila ifikapo tariki 31 Mei ya kila mwaka, ulimwengu mzima husherehekea sikukuu ya kupiganisha sigara duniani, ambako pa Bukavu sherehe hiyo imeweza kusherehekewa chini ya mada isemayo kukinga watoto na utumizi wa viwanda vya sigara. Radio Kivu Bukavu tunajiunga na mwenzetu Louise Busanelisian.
Kwa kutaka tujue umuhimu wa siku hiyo, redio yenu ilimhoji Nshokano Emmanuel Kanyuri, kiongozi wa muungano Opadeke ama Organisation pour la Promotion Agropastorale, ambayo inajihusisha na uhimizaji dhidi ya sigara na vidonge vingine vya kulevya jimboni Kivu Kusini. Huyu alisema kuwa sikukuu hiyo inakuwa na lengo ya kuhimiza mataifa kuhusu vinyume vya sigara na kualika wahusika kuachana na vidonge hivyo. Kanyuri hunena kuwa sigara inakuwa chanzo cha maafa mengi katika jamii, sababu inasababisha magonjwa mengi ambayo pia inaweza kupelekea kwa kifo na vitendo vingine vya ukaidi. Emmanuel Kanyuri.
Kuna aina nyingi za hizi sigara na hizi sigara zote zina maafa nyingi sana kwa mwili wa mwanadamu, kwa kuwa kama ilivyoonyeshwa na watafiti ya kwamba kansa nyingi na magonjwa mengi yanatokana na utumiaji wa sigara, na kama mtu ni mgonjwa hawezi tena kutumika. Unasikia kwamba sigara inaathiri Inaharibu mwili, inafanya watu wasitumike tena, kwani kuwa mtu akisha kuwa mgonjwa hawezi tena akatumike vizuri, na pia inatuma uchumi wa jamii unashuka, kwa kuwa ili ununue sigara ni lazima upeane pesa. Pesa ambayo ingekuwa ya kununua chakula ili kutunza watoto inapelekwa kwa kununua sigara, na pia inaharibu afya na hata mazingira kwa ujumla.
Tujielekeze huko Butembo jimboni Kivu Kaskazini, ni kwamba government mpya iliyoteuliwa itakumbana na matatizo mengi ikiwemo usalama mdogo, maisha magumu ya raia, ukosefu wa ajira na vinginevyo. Ameyasema hayo Katembo Mateso Edgar, mwalimu wa chuo kikuu tena mtafiti wa maswala ya filosofia ya siasa katika mji wa Butembo. Mwanaripota wetu wa huko Butembo, Zangose Muviso Kapuni, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Mwanasiasa Edgar Mateso akiwa pia mwalimu ashukuru kwanza Rais wa Kongo Felix Tshisekedi na Waziri Judith Suminwa kwa kuwa ameweka mawaziri wane kutoka jimbo la Kivu Kaskazini, ikiwemo wawili Muhindo Nzangi na Julien Paluku Kahongya kutoka katika eneo la jimbo Kaskazini kubwa.
Ni wakati wanawapatia sécurité, wanatupatia développement katika vijiji na pia wanatupatia commerce extérieur, wanatupatia affaire coutumière kwa watoto wa Nord Kivu. Na wakati tunawatazama tunaona kama ni watu ambao hawafiki kwa kujifunza, wamejua kazi na tuna matumaini kwamba wataweza kusaidia inji kwa kuweza kuinuka. Na lakini tunajua kama kazi sio rahisi kwao, kwani wale ambao walikuwa wakiongoza hapo mbeleni kuna mambo ambayo iliwashinda, ni sawa kurudisha amani katika mkoa wa Nord Kivu na Ituri, na hata tuliona kama walijaribu jaribu kuleta askari jeshi wa kutoka katika nchi zingine, lakini adui aliendelea kujitukuza katika eneo nyingi na kuongeza hata eneo ambazo yeye anatawala. Kwa sasa tunadhani kama hao ambao wameingia wamejua hiyo jambo na wataweza kujikaza ili hiyo shida iweze ikatatuliwa. Ya pili, tunajua kama wanaingia wakati wafanyakazi wengi hawariziki na mshahara wao.
Tukumbushe kwamba serikali yake Judith Suminwa ilitangazwa siku ya tatu iliyopita. Hesabu ya mawaziri katika serikali ni sasa 54 kuliko serikali ya mawaziri 57 katika serikali ya zamani ya Kisama Lukonde. Butembo, Nzangusi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Tumalizie na huko Moba jimboni Tanganyika, ni kwamba katika mpango wa kuandaa vema mkutano kati ya nchi ya DRC na Zambia mwezi Julai mwaka huu kuhusu kesi ya mipaka kati ya nchi hizo mbili, sultani wa nchi ya Manda amekumbusha serikali ya DRC kuharibika kwa barabara ambayo inalazimika kujengwa upya juu ya kurahisisha kupokea mkutano huo kwa ajili ya kuleta mwangaza kwenye migogoro ya mipaka kati ya nchi hizo mbili ambazo ni DRC na Zambia. Mwenzetu wa huko Moba, Isdor Kashulwe, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Migogoro ya mpaka kati mwa nchi ya Kongo na Zambia imepamba moto, ambapo mkutano wa nchi hizo mbili utakaojadili mpaka unasubiriwa mwezi Julai nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati wa mkutano awali uliofanyika Lusaka, mji mkuu wa Zambia, pande zote mbili zimekubaliana kuwa mkutano unasubiriwa mwezi Julai nchini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mkutano huo utashurutisha kwa wanamemba wa mkutano huo kutembea kwa njia ya barabara kwa ajili ya kuangalia mipaka ili kutoa ufumbuzi kwenye migogoro ya mpaka inaendelea kati mwa nchi hizo mbili tangu uvamizi wa Zambia hapo Machi 15 mwaka 2020 huko Mliro, kusini mashariki mwa nchi ya Manda, tarafa ya Moba, mkoa wa Tanganyika. Wakati wa mkutano huo unasubiriwa kufanyika nchini humo, Sultani wa nchi ya Manda amekumbusha kwa viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuharibika kwa miundombinu ya barabara. Manda Kabunda Bosco amefahamisha kuwa muda huu barabara yenye kuharibika kabisa, jambo ambalo linaweza kutatiza msafara wa wanamemba kukosa kukagua mipaka kama ilivyopangiliwa.
Mimi niko pale sababu mijo nchi inapakana kabisa kabisa na Zambia, Sababu hapa tu tunasema tunapita kama helicopter, tutaona kitu gani? Kwa kusema Bazambie beko obligé mambo yote traité na tuonesha yote ko ni ku RD Congo msheferima. Sasa tutatoka je hapa twende tukatembele? Hakuna barabara. Niliweza kusema hata leo hapa na leo tabakumbusha province kuna tubakilia mwezi juin, juillet ni rencontre tena pale, twende tukaverifie ile mafasi yote hapa. Kwa kusema tusikilizane mzuri, ni dona dona. Ile lac Bangweulu ilikuwa ku RD Congo à l'époque Zaire, mumasikilizano yabo Mobutu na Kaunda tulicéder ku profit ya Zambie. Bo nabo balipasha kutucéder 95 km carré wapi? Poche de Kalanda, make mfuko ya Kalanda ni frontière, bali benkujua Kalanda inatusépare je? Na njo pale kunakuya problème iko je, tutapita wapi? Eske itakuwako? Bakubwa mwangalie mzuri haraka haraka sana, kwa kuwa turetushe.
Barabara yote katika eneo hili la kusini mashariki mwa tarafa ya Moba inalazimika kujengwa upya juu ya kurahisisha kupokea mkutano huo unasubiriwa kwa ajili ya kuleta mwangaza kwenye migogoro ya mipaka kati mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia, amesema Sultani wa Chamanda. Wakati huo Sultani wa Chamanda ameongeza kuwa mipaka kati mwa nchi hizo mbili inapaswa kuheshimiwa kufuatia kitabu kilichosainiwa kwa pamoja kati ya Rais Daktari Kenneth Kaunda wa Zambia na Rais Mobutu wa Zaire mnamo mwaka wa 1989. Nikiripoti kutoka Moba, Zidor Kashule, Radio Kivu.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Isidoro Kashule kutoka Moba ndipo naweka nukta uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo. Msikilizaji, na kushukuru kwa kuweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Upande wa pili nilisomea kijana Antoine Malashi. Mimi nilikusomea ni Omar Makelele Uzil. Bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fiziwani.